Na kila mtu na kitengo chake cha huduma. Huduma mweze mkaiachia mtu mmoja. Huduma huyu anabeba, huyu anabeba, wote wanakutanana, inachanga ile haki ya huduma inainuka.
Amen.
Tuko hapa, tuko kama vile nyuma. Tukiinua vipaji hapa, watu wa mjini watakimbilia huko. Amen.
Amen.
Watasema tunasikia moto unawaka mlango. Kuna dada anayeimba, kuna mtumishi anayehubiri, kuna mtu anayeombea watu wanapona. Sio mtafika hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana huduma ni ya muhimu katika maisha yako. Huduma ni ya muhimu katika maisha yako. Huduma usitangulize na vikwazo. Huduma yako isiingie mo vikwazo, isiingie masengenyo, isiingie vitu vya kubebana. Na Biblia inatuuliza hivi, kwa kanisani tukiwa walimu wengi, kanisa linaongozwa? Linaweza likaongozwa? Tusomee kitabu cha nani baba? Cha Yakobo 3 mstari wake wa kwanza. Yakobo 3 mstari wa kwanza. Inasemaje Biblia?
Soma kwa jina la Bwana.
Soma.
3:1 nasema, ndugu zangu msiwe walimu wengi.
Ndugu zangu, msiwe hata kwenye kwaya, msiwe walimu wengi.
Walimu wengi.
Huyu anaongea kwenye kwaya, huyu anasema anaongea. Hapana, si hivyo hapana. Wewe yule anayepewa pasi aongee, wacha malize. Msiwe walimu wengi kwenye kwaya, mtabomoa kwaya. Amen. Waimbaji tupo. Unakutana hasa wamama wakiwa wenyewe hawana msimamizi. Mungu wangu, hapata kaliko mtu. Huyu ataongea, huyu ataongea, wanatuambiaga ni wamama wage na kiongozi. Sasa wamama sisi tuwe tunajiheshimu. Tukiwa kwenye huduma za wamama tunajishika kama wamama. Huyu anaongea mnamsikiliza. Lakini huyu akiongea, hapana mama fulani, haviko hivyo, amesema uongo. Lakini kama mchungaji wote wanainama chini. Ndio baba. Sasa hatuwezi kuwa hivyo katika maisha ya kiroho. Tuko pamoja?
Amen.
Amen. Tuko tunagusa huduma zote, wamama, waimbaji, viongozi wa watoto. Hatupaswi kubebana, hatupaswi kuwa walimu wengi. Ili kazi ya Mungu isonge mbele, tusiwe walimu wengi. Mchungaji amepanga, unasikia baraza ingine ya pembeni nayo inaleta ingine mipango. Si mkae pamoja, mpange pamoja. Mchungaji, ile hatulitaki, tunataka hivi. Si kazi ya Mungu inasonga.
Amen.
Amen. Si sawa wa ndugu?
Amen.
Lakini wewe ukitoka nje, amefanya vyake tu, ashakuwa wewe mwenyewe. Hakuna mwenda peke. Kazi ya Mungu haiwezi kaenda mtu mmoja. Endelea kumaliza hapo verse. Nimalizie. Taimalizia kwa mstari wake wa 3. Biblia inasema hivi.
Tukijua ya kuwa tutapata hukumu kwa zaidi.
Tukijua ya kuwa tutapata hukumu kwa zaidi. Tukiwa wanani? Tukiwa wanani?
Walimu wengi.
Tutapata nini? Sasa wewe unaweza kunongona nongona, ambia Mungu akupe jambo.
Amen.
Kuna mtu anaongea mpaka watu wanakimbia kanisa.
Amen.
Sasa hivi tunakushauri ujue kama hautageuka utapata hukumu. Na hukumu yako inaandikwa hapo hapo.
Amen.
Twende.
Amina.
Inasema je?
Maana tunajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi.
Amina.
Ndio. Tunajikwaa sisi sote katika mambo mengi, lakini tunafanya nini? Tunatubu.
Amina.
Tunakaa tena vizuri. Twende.
Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu.
Mtu, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tumesoma katika Matendo ya Mitume wanasema nini? Mtu amchaye Bwana, taifa lina mtu anayemcha Bwana litafanyaje? Inakubaliwa na yeye. Hautaki kukubaliwa na Mungu. Kuna watu wanapenda kukubaliwa na wanadamu kuliko Mungu.
Amen.
Mimi masikini naambiaka Mungu, sitaki mtu anijue. Nataka nikubaliwe na wewe. Nataka hata nifike wakanipiga mawe, hata nifike wanilaze nje. Bora najua mbingu zangu zinanijua. Na siku zitaniinua, wale walionidharau ndio watakuwa wa kwanza kushuka mbele yangu.
Amina.
Amen.
Usiwe unakubali kusema kama mtu akupe kibali. Kubali Mungu yeye mwenyewe akukubali. Mungu akubali huduma yako.
Akubali tabia zako.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tuko tunaongelea mtu. Mtu ndio tunaongelelea. Tuko tunakubali, tunaongelea mtu. Na wakati Mungu aliumba alisema tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Tunaongea juu ya mtu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Asema katika kila taifa ambaye kuna mtu amchaye Bwana, amchaye Mungu hukubaliwa na yeye. Katika kila taifa ambaye kuna mtu, hata walikudharau, kuna kabila zingine ukaenda wewe ndani, wewe kazi yako kugusa biashara vinaomba. Ukifanya wanakwambia umeenda kukabila kuoya katika kabila la laana. Sasa mbele za Mungu hakuna kabila la laana.
Amen.
Mbele za Mungu anakuambia nini? Kama katika kabila kuna mtu anayemcha Mungu anakubaliwa naye.
Mm.
Sasa wewe shika hilo neno likae kichwani mwako. Hata uwe nani, hata uwe mfupi, hata uwe hauna mali, hata uwe mnene, hata uwe mrefu, kama wewe katika kabila lenu unamcha Mungu, unamcha Mungu, unakubaliwa na Mungu, atakuketisha kwenye viti vya wafalme.
Amen.
Juu kibaya hamsomi Biblia. Hivi watu wote wako hapa hawana Biblia. Wamoja wamoja tu naona hapa, wamoja wamoja. Lakini ungekuwa unasoma Biblia, haungekuwa unashindana na watu. Haungeshindana na mtu aliyekubeba mume wako. Ungemwambia potelea mbali, mimi nabaki na Yesu.
Amen.
Ukibaki na Yesu, namwambia Yesu kule kwenye alienda na huyo mwanamke atandike waachane. Na anatandikwa na anaachana naye. Hakuna jambo Mungu asilolitenda maisha ya mtu.
Amen.
Usiwe na nia vitu vibaya na wewe ni mcha Mungu. Biblia inakwambia kila naye mcha Bwana anakubaliwa naye.
Amen.
Sasa tutamcha je? Tutakuwa je? Tuache tabia zingine za kigeni, za kimashetani. Sawa? Mimi naongeaka hivi. Naambiaka watu na watu wa Mungu wanakuwa wanasema, kwa unasema mimi nasemaga hivi. Katikati yetu baba mkaacha uzinzi, mkaacha kwenda kwa waganga wa kienyeji, mkaacha mambo ya mengine. Juu nyinyi hamkuwaki sana wambea wa kuongea ongea, wanaume hawakuwaki sana. Si sana mwanaume aongee ongee. Lakini kwa sasa kushakuwa wanaume wambea, anabeba habari unaweza kama ni mwanamke. Lakini si wanawake wengi, wanaume wengi. Wanaume wakaacha hizo tabia za kuwa wanawake wawili, uzinzi, uchawi, wanataka tu wanaenda leta dawa ya kukinga watoto wangu. Wakaacha hivyo vyote, mbingu wanaenda vizuri. Hamwaonake wanaume? Wanaume hawana mambo mengi. Sasa tulio na mambo mengi kwa kipindi cha sasa ni sisi wanawake. Sawa? Tunabeba vitu vingi. Tunatoka tunaingia kwenye masuruali. Mimi naongeaka tu namna mwelekeo wangu unaniambia na Roho Mtakatifu. Tukitoka pale tunaingia vitu vya mapambo. Mnanielewa? Tukitoka pale tunaingia vitu vingine, tunaongeza na ushirika na uchawi, tunaongeza tunaongeza. Unakutana Mungu anatuacha. Tunakutana tuko mbali na nani? Na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tulipokuwa tukiwa mbali na Mungu, Mungu naye anasema na mimi hivi ninakuwa mbali na mimi, ninyi mubaki mbali. Sasa tunabidi kujua tuzibebeje. Kuna mtu ana unabii. Yeye akisuka nywele kichwa kinauma. Sinakwambia wewe hauko kusuka nywele. Si ndio? Anakuambia wewe Wewe ukisuka unasikia kwa vizuri. Kuna mwingine ataona vyake vya bandia, anasikia iko sawa. Mwingine anakosa amani. Mnanielewa vizuri? Sasa wewe unayekosa amani usivitende. Sikia nikwambie kitu, usifanye nini? Mimi siku moja nikachukuaka nikavaa kinani hapa nikaweka hapa kwenye mkono wangu. Vile wanavaaka kama Bahindi, kinani kimoja hivi kichuma tu wanavaaka na watu wote naona wanavaaka. Mimi nalala kisu, malaika anakuja live. Ananiambia leo nakuua. Nikamwambia unaniuia nini? Akaniambia unavaa nini? Nikasema si kitu hapa mtu ameniambia na mimi nipime hapa. Akaniambia wewe uko wa hivi. Akasema nakuua. Nikaanza kulalamika nakufa, acha nitoe. Niko nasema nakufa na niko natoa na niko kwenye na niko naona malaika mbele yangu. Nikakuta natupa hapo, nikafungua macho hakuna malaika lakini nimesha kitoa. Nikakoma. Nikakaa nikakaa. Siku moja nikasema hivi, hizi nywele zangu hivi ziko nyingi, nizivute na nivute Nafunga hivi. Si unavutaka nywele kama vile mfano dada njoo hapa, njoo hapa rafiki yangu. Wewe hapa simama kwanza, simama. Huyo hapo, huyo wa mbele njoo hapa. Nitakuonyesha kwa sababu kwa hizo zako ziko. Simama tu. Simama na kitabu chako tu. Ni kitu kidogo tu nataka kuonyesha. Nataka kukuonyesha wewe, mimi natafuta mtu hapa. Sitafuti nani? Sitafuti watu, natafuta mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Na maisha yako Mungu anayatafuta. Kama vile tunaona dada hizi nywele zake ziko hapa. Nikachukua kamba, nikafunga hapa hivi. Zikaa hivi. Si wanafungaka hivi. Mimi ninalala na niambia hivi, hivi wewe parapanda kilia leo unabaki. Nikamwambia nimefanya nini? Si nimefunga tu hapa. Akasema, sasa wewe utaenda shauria wenzako na wewe umefunga hivi. Mungu atusamehe. Nikatoa, nenda kae sasa. Hivi sasa kweli ni dhambi hiyo nilifanya? Twende haraka, twende pole pole. Ukiingia tuko kwenye zamu za maombi. Tuko tunamuomba Mungu. Na hii wiki ni wiki ya maombi. Tuna vitu tu tunaambia wacha Mungu waombaji wajue namna watajitenga. Sawa? Msiangalie mitandao namna inavuma. Msiangalie mapambo ya mtandao. Lakini angalia kama ni mcha Mungu, kuna vitu unabeba, unaombea wengine.
Amen. Amen.
Mnisikilize. Ukinisikia utakuwa mtu muhimu.